Showbiz.
Bana, mambo vipi ambaye unaifuatilia Showbiz ya ZamaradiTV? Tunakutana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa 1 kamili kujuzana stori nyingi ambazo zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Mimi naitwa Saleh Classic, Mr Showbiz, sasa hivyo ananiitaga hivyo, na leo tuko na Showbiz Special ambao unawaona mbele yangu ni waigizaji ambao wamefanya vizuri kwenye tamthilia mpya ambayo kwa siku ya kwanza ama kwa mara ya kwanza inaenda kuonekana leo kupitia ZamaradiTV saa 1:30 usiku na kila siku tena nyingine ya Jumanne na Jumatano. Tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Dada wa Kazi, na ambao unaona mbele yangu ni baadhi ya waigizaji ambao wanapatikana kwenye tamthilia hiyo. Tunapiga nao story na tunazungumza mengi ambayo yamefanyika kwenye hiyo tamthilia. Naomba uungane nasi kuweza kufuatilia Showbiz hii special kuyafahamu mengi ambayo yameigizwa huko ndani. Lengo ni kuhakikisha kwamba ujumbe pamoja na burudani inawafikia wale wote ambao watakuwa wanaifuatilia tamthilia hii ya Dada wa Kazi. Mbele yangu niko na Mama Kimbo, niko na Sharifa, lakini pia niko na Zungu wa Buza. Wengi tumekuwa tukiwafahamu hivyo, lakini kwa siku hii ya leo watatutambulishia majina yao mapya rasmi ambayo yatapatikana kwenye tamthilia mpya ya Dada wa Kazi.
Showbiz.
Ambao wanatufuatilia sasa hivi na tumewajuza kwamba tuna tamthilia mpya ya Dada wa Kazi ambayo inaenda kuanza rasmi saa 1:30 siku hii ya leo ya Jumanne na siku ya kesho ya Jumatano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa siku hizo mbili itakuwa inapatikana.
Mm.
Labda ungeweza kutuelezea uhusika wako kwenye tamthilia hii ya Dada wa Kazi kule ndani, umecheza kama nani, lakini pia ujumbe ambao umeupeleka kwa namna ipi?
Sawa. Mimi naitwa humo ndani naitwa Mama Nyamiti. Mimi ni mama mmoja ambaye ni mlevi, ni muuza gongo. Yaani mimi huwaga karakta zangu siku zote ni karakta mbaya mbaya. Lakini zile karakta mbaya mbaya mimi huwa nazipenda. Kwa sababu nazifanya mbaya mbaya alafu zinakuwa nzuri nzuri. Basi ndio inakuwa zinaenda hatari. Yaani mimi Mama Nyamiti ni mama mmoja mlevi, nauza mapombe. Mume wangu aliniambia anakwenda mjini, kufika mjini kwa kukutana na maisha mengine, akadakwa na wanawake wengine, mimi tena akanitelekeza. Kwa hiyo mimi nikahangaika na mwanangu mwenyewe kumlea na nini mpaka mwisho wa siku mwanangu akaenda kufanya kazi za ndani mjini huko. Sasa hapo ndipo balaa lilipoanza. Huyo Mama Nyamiti, mwanae ni mfanyakazi wa ndani, mama mtu ni muuza gongo, mama wa Kiswahili, mama mwendawazimu asiyejielewa. Sasa hapo ndio utajua dada wa kazi na mama mshenzi mshenzi inakuwaje hapo?
Sawa, Mama Kimbo, umebeba uhusika wa mama ama wazazi ambao wana tabia ipi kwenye jamii?
Ni mama ambaye kwanza hana subra, alafu sio mvumilivu, ni mama mwenye tamaa ambaye anataka maisha makubwa kwa mara moja, wakati hicho kitu sio kizuri. Tamaa mbaya siku zote. Na kila kitu kama ni riziki yako, kuwa na subra, kuwa na uvumilivu, chapa kazi, kama ni haki yako, ni riziki yako utakipata. Lakini sasa huyu Mama Nyamiti subra yeye hana. Yeye anataka mali, pesa nyingi, yani maisha fulani hivi, yani mwizi mwizi, muongo muongo, mbabe mbabe. Yani ni mama mmoja mbaya mbaya ambaye si mama mzuri kwenye jamii. Yaani ukiwa na mama kama huyu Mama Nyamiti, kwa kweli jirekebishe tu.
Okay. Kwa mara ya kwanza Mama Nyamiti, wakati naletewa script ya tamthilia hii ya Dada wa Kazi kwamba utacheza kama Mama Nyamiti, utakuwa mama wa Ivo wa muuzaji pombe, labda kwa haraka haraka kichwani kwako kitu gani ulikifikiria na nini ambacho kilikuwa kiliendelea baada ya aliyekupatia script?
Kwanza niliogopa kwa sababu mimi sinywi pombe. Mimi sinywi pombe kabisa, wala situmii kilevi cha aina yoyote. Mimi soda, juice nimemaliza. Sasa nilivyoambiwa unatakiwa uuze pombe, tena pombe zenyewe pombe kali mataputapu. Mimi maisha yale siyajui. Yaani mimi na maisha yale hatuna udugu kabisa. Lakini niliogopa, lakini baadaye nikasema hapana, hii si kazi. Ngoja nisome tu script. Nikasoma kweli script, nikauvaa husika vizuri, basi nimekwenda kwenye sehemu ya pombe namna hii, naambiwa action Mama Kimbo. Yani kama zile pombe labda nilikuwa nazinywa au nimelelewa katika maisha yale. Yani ikakuta nikakop kabisa na wale walevi ambao niliwakuta pale kwenye baa.
Okay.
Yeah.
Kuna sini gani ama sehemu gani ambayo hutoisahau kwenye hii tamthilia ingawa bado hatujaiona, lakini kuna sehemu ambayo unaikumbuka mpaka leo wakati mnashoot?
Siku ambayo nilikwenda kumsalimia mwanangu kwenye nyumba yake anayofanya kwa bosi wake. Sasa kufika pale ikawa sasa mwanangu ananichotea vitu ndani ya nyumba. Ananichotea sukari, maharage, unga, mafuta. Yani anaiba vitu vya bosi wake ndani ili anipe mimi mama. Sasa na mimi baada ya kumwambia mwanangu usifanye hivyo, sio kitu kizuri, mimi namgombesha, Vingi, unavionea huruma vya kwako hivi, wewe unavijua vinavyonunuliwa hivi, iba, lete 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 tukale nyumbani huko. Yaani ni mama ambaye sikuwa na uoga kuingia kwenye nyumba ya mtu kuchukua vitu vya watu bila uoga. Halafu namshawishi kabisa mwanangu, nipe nipe nipe, bila kumwambia mwanangu hichi kitu unachokifanya ni kibaya. Kwa hiyo yani hiyo scene nikiangalia, halafu nawaonea huruma sana watu wenye wadada wa kazi ndani ya nyumba zao. Yaani nawaambia kabisa kama una mdada wa kazi ndani ya nyumba yako jamani, uwe makini. Kwa sababu wadada wa kazi mama zao, ndugu zao wengine wanawaharibu. Lakini tuwe makini na wadada wa kazi jamani. Lakini sio wote kama ambao wana tabia za namna hiyo. Lakini wale ambao wenye tabia za namna hiyo tuwe nao makini sana. Na wamama ambao mnaharibu wadada wa kazi wanaokwenda mjini kufanya kazi, na nyinyi pia muwe na ustaarabu kidogo.
Okay, Mama Kimbo, una kipi cha kuzungumza na mashabiki zako ambao tayari sasa hivi wako attention kwenda kuangalia episode ya kwanza ya Dada wa Kazi ili wasichoke kusubiria utamu? Una kipi cha kuambia?
Kwanza nataka kuambia tu kitu kimoja. Yaani dada wa kazi si mchezo. Yaani ni story iliyoandikwa ikaandikika. Na karakta waliocheza humo ndani ni karakta ambayo wanajitambua, wanajielewa. Na kila mtu karakta yake kaitendea haki. Yaani mimi nisikumalizie uhondo. Yaani wewe jua kabisa kuna Mama Kimbo, kuna Zungu wa Buza, kuna Biba Cholage humo ndani, kuna mwenyewe huyu dada wa kazi, naye ameua, ametisha. Yaani wewe usikose saa Jumanne saa 1:30 kaa kwenye TV yako. Na Jumatano pia saa 1:30 inaendelea. Alafu utakuja kuniambia Mama Kimbo ulisema. Mimi huwaga sisemagi uongo jamani.
Showbiz.
Kumbuka unaendelea kuiangalia Showbiz Special ambapo tuko na baadhi ya wasanii ambao wamecheza kwenye tamthilia mpya ya Dada wa Kazi ambayo saa 1:30 siku hii ya leo Jumanne na siku ya Jumatano itakuwa inaruka rasmi kupitia channel 413 kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Sale Classic, Mr Showbiz. Bado tunaendelea, hawa ni baadhi tu ya wasanii kama ambavyo nimekujuza ambao wanapatikana kwenye tamthilia mpya ya Dada wa Kazi. Sasa tuko na Zungu wa Buza, tunamfahamu hivyo, naye amecheza kwenye tamthilia ya Dada wa Kazi. Sasa Zungu wa Buza anatuelezea naye kwenye tamthilia hii ya Dada wa Kazi amecheza kama nani na ujumbe ambao amekusudia kuupeleka kwenye jamii alikuwa anawalenga hususan vijana wa aina gani. Zungu, waambie ambao wanatuangalia kwenye tamthilia Dada wa Kazi umecheza kama nani na vingine ambavyo vinapatikana huko.
Yeah. Katika Dada wa Kazi nimecheza kama kijana mmoja ambaye yupo mtaani, lakini yule kijana ni laghai, ana silka ama tabia za uhuni, ambaye anaweza akenda sehemu yoyote, anaweza akenda kwa mtu yoyote akamlaghai, aidha akamtapeli ama kumchukulia ama kumuibia kitu chochote. Ndio uhusika wangu ambao nimeuvaa humo katika Dada wa Kazi. Ni kijana ambaye anaishi mazingira yake katika mtaa, yuko na vijana wenzie, lakini wale vijana, Zungu yeye ndo kiongozi, Zungu yeye ndo yani ndo kila kitu. Kwa maana hiyo ukontao uko pale pale, kontao la hai sasa hivi na mambo mengine. Sitaki niwape vitu vingi ambavyo vitaharibu uhondo. Wanachotakiwa tu ni kufuatilia Zamaradi TV kila siku ya Jumanne na Jumatano saa 1:30 Dada wa Kazi itakuwa iko hewani.
Sawa, kwa ambao pia wanatuangalia, Zungu, umewakilisha vijana wa aina gani kwenye tamthilia Dada wa Kazi?
Yes. Nimewakilisha vijana wanaochipukia, vijana waliopo kwenye ujana na wazee. Sio kwa vijana tu, ni kwa watu wote ambao wataifuatilia Dada wa Kazi, basi wana uwezo wa kujifunza pakubwa sana namna ya vijana wanavyoishi, vijana wanavyokuwa. Unaweza kukutana na kijana ukamwona huyu kijana labda yuko smart, niweze kufanya naye kitu chochote, lakini yule kijana akawa vile unavyomuona yuko smart, lakini akawa hayuko smart.
Okay. Sawa. Labda katika hali za kawaida kuna kituko gani cha Dada wa Kazi kwenye maisha ambayo unaishi umewahi kukutana nacho ambacho umeona kabisa kimeshabihiana na huu husika ambao umecheza kwenye Dada wa Kazi?
Cha kwanza nimekutana na madada wa kazi wengi mapepe. Alafu katika unajua katika ujana wetu huko nyuma, katika familia zetu wapo madada wa kazi ambao wana vituko vituko, lakini hivi vituko vya dada wa kazi wa humu huyu Nyamiti ni vituko ambavyo yani mtu yote akiviona lazima atake kuendelea kuona, kwa sababu watajifunza. Unajua katika familia zetu unakuta 70% mpaka 80% watu wengi unakuta wanafanya kazi, kwa hiyo lazima kunakuwa kuna dada wa kazi nyumbani, baba yuko kazini, mama yuko kazini, watoto wengine wakubwa wako shuleni, lakini dada wa kazi yupo, anaweza akabaki na mtoto mdogo, lakini kusiwe kuna ile tunasema dada wa kazi akawa yuko vizuri na ule mtoto, bado unakuta dada wa kazi mwingine labda mtoto atamtesa, atafanya mambo mengine ambayo ya ajabu kabisa. Lakini humu katika dada wa kazi hii kuna visa vingi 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 sana. Kwa hiyo niwaambie tu watazamaji wa ZamaradiTV waendelee kukaa na TV yao, waendelee kuenjoy, na naamini 100% wataenjoy dada wa kazi kwa sababu hatunaga shughuli mbovu.
Showbiz,
Bado unaendelea kuiangalia Showbiz Special na tumekuletea leo kwa sababu tunaianza rasmi ama kwa mara ya kwanza inaonekana tamthilia mpya ya Dada wa Kazi ambayo itapatikana hapa kila siku ya Jumanne na Jumatano saa 1:30 kupitia channel 413 ZamaradiTV. Mimi ni Saleh Classic, Mr Showbiz. Tumemalizana na Zungu, ametuelezea uhusika wake ambao umekuwa ukipatikana kwenye tamthilia hiyo Dada wa Kazi, na anakuambia kwamba amewakilisha wale vijana makontao, na pia katika maisha yake halisi amewahi kukutana na madada wa kazi ambao wamekuwa na miongoni mwa tabia ambazo zimechezwa huko ndani na dada ambaye anafahamika kwa jina la Nyamiti. Sasa unayemuona katikati ndiye mhusika mkuu wa tamthilia hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Sharifa, lakini huko ndani ametumia jina la Nyamiti. Tunapiga naye story naye atuelezee uhusika wake ambao ameucheza huko ndani, kwa sababu dhamira halisi ya tamthilia hiyo ndio imebeba jina lake na dada wa kazi mwenyewe ndio huyu hapa. Nyamiti Sharifa, karibu. Mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi wanataka kujua jina halisi, lakini pia namna ambavyo umecheza kwenye tamthilia ya Dada wa Kazi, ni jinsi gani ambavyo ugumu, urahisi.
Showbiz,
Kwenye Dada wa Kazi nafahamika kama Nyamiti, lakini mimi ndo dada wa kazi mwenyewe. Yaani ukiniita Nyamiti pia haujakosea, na nimevaa uhusika wa dada wa kazi kutokana na stori ambayo nimepatiwa ya dada wa kazi. Dada wa kazi ni binti ambaye anafanya vitu ambavyo havieleweki. Kuna muda anachukua vitu vya ndani anampa mama yake. Yaani sio dada wa kazi professional, kwa sababu madada wa kazi unatakiwa ujue kazi yako, lakini dada wa kazi mimi na vimbwanga vingi sana. Kwa hiyo ukitaka kuviona vimbwanga vyote utaviona hapa ZamaradiTV, utaona matatizo ya dada wa kazi hapa ZamaradiTV kila Jumanne saa 1:30 pamoja na Jumatano.
Sawa. Dada wa kazi kwa ambaye anatuangalia, inawezekana pia ikawa ni sura ngeni kukuona labda kwenye tasnia ya uigizaji. Mama Kimbo anafahamika, Zungu anafahamika. Hii ni tamthilia yako ya ngapi kucheza?
Dada wa Kazi ni tamthilia yangu ya kwanza kabisa kucheza, na hii character mtu ambaye aliniona nayo akaniambia wewe unafaa kabisa kuwa dada wa kazi ni Abdul Laita. Kwa hiyo hii ni character ambayo nimepewa na Bwana Abdul Usanga.
Okay. Wakati unakuja kupewa script kwamba wewe utacheza dada wa kazi, lakini kule ndani kuna sura ambazo tayari zimeshaonekana kwenye tasnia kama kina Mama Kimbo, Zungu na wengine wengi. Wapi kulikuwa kuna ugumu kwako na kwa nini ulichaguliwa wewe kwa dada wa kazi? Maybe asingetafutwa mtu ambaye tayari ameshaenda kwenye tasnia, ukizingatia wewe ndio mhusika mkuu wa tamthilia.
Showbiz,
Sijajua mwandishi aliona kitu gani kwangu, kwa sababu yeye ndo ana jicho la huyo dada wa kazi ambaye alikuwa anamtaka. Kwa hiyo akaniambia, Sharifa, wewe ndo utakuwa dada wa kazi.
Okay. Mwandishi wa story ni nani?
Tamthilia ya Dada wa Kazi imeandikwa na watu wawili, ameandika Abdul Usanga pamoja na Zamaradi Mketema.
Okay. Kwenye Dada wa Kazi kama ulivyotuambia kwamba kuna visanga vingi sana vya dada wa kazi. Labda kisanga gani katika vyote ambavyo umeigiza kwako kimekuwa ni beta zaidi? Yaani hata ukikumbuka ama ukiangalia unasema da, hapa kweli nilicheza. Ni sehemu gani ama sini ipi ambayo dada wa kazi hapo ulitisha?
Sini ambayo naikumbuka ni ile sini ambayo nilikuwa namuibia mama yangu vitu. Yaani ile sini kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika na nilishawahi kumshuhudia mtu anafanya hivyo, nilimfumania dada wa kazi wa nyumbani. Kwa hiyo ni sini ambayo nilikuwa nacheza, najua kabisa hiki kitu kinafanyika. Tofauti na vingine unacheza hujawahi kukutana navyo, lakini hiki nishawahi kukutana nacho mwenyewe kabisa.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho kilikuwa kigumu kwenye kucheza? Maybe hata mlitumia muda mwingi sana kurudia hiyo scene.
Sini ilonipa shida, nakumbuka kuna sini nilikuwa nacheza na Zungu. Tuko jikoni, Zungu alikuwa ananisaidia kupika.
Kwa mara ya kwanza alikuwa kaja nyumbani pale, kwa hiyo akawa ananisaidia kupika. Kwa hiyo ilikuwa inabidi Zungu anisogelee karibu. Ya first time sijawahi yani kucheza na mtu hivyo, kwa hiyo ilikuwa inanipa shida. Ukiangalia hata ile sini kuna vitu mwenyewe utaviona.
Showbiz.
Sini ambayo ilinipa shida ni ile sini ambayo nimecheza na Zungu. Ilikuwa ni sini ya jikoni ya mahaba. Zungu kunikaribia ile kwa mara ya kwanza kucheza hiyo sini, afu unajua kabisa watu wananiangalia. Ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu.
Okay. Labda tayari Dada wa Kazi mmeshashuti na mmeshamaliza kushuti na tayari sasa hivi inaenda kuonekana kupitia ZamaradiTV. Una kipi cha kuambia watu, kwa sababu wewe ndio dada wa kazi mwenyewe, ili waweze kukaa saa 1:30 kuiangalia Dada wa Kazi?
Yaani kwa mtu yoyote ambaye yuko nyumbani asiache kuiangalia hii tamthilia, especially madada wa kazi wenyewe. Kama kuna vijitabia inabidi waviache, kwa sababu mimi nimewakilisha tabia za madada wa kazi wote, lakini pia na waajiri wale mabosi na wenyewe wasiache kuangalia, ili ujue tabia za dada wa kazi, ujue jinsi ya kuishi naye. Na Dada wa Kazi inapatikana kila Jumanne na Jumatano saa 1:30.
Showbiz.
Watu ambao wanatuangalia sasa hivi wanaona tu, wanamuona Mama Kimbo, Sharifa pamoja na Zungu. Pengine wanajiuliza kwamba tamthilia ina hawa tu watu watatu ama kuna wengine wamecheza lakini hapa hatuona.
Tamthilia ina watu wengi tena konki kabisa. Kuna Mr. Samson, kuna Dago, kuna Chombo, yani ni wengi.
Ndio. Okay.
Kuna Aima ya shoga yake na bosi wangu.
Okay. Sawa. Tukimalizia, kwa sababu muda ndo huu unakaribia sasa hivi kwenda kuiangalia episodi ya kwanza Dada wa Kazi, tuna kipi Mama Kimbo, Zungu, Sharifa cha kufungia kabisa ili tuwe standby kwa ajili ya kuiangalia episodi ya kwanza Dada wa Kazi?
Sisi tunawaambia tu kwamba watu waangalie, kwa kweli watu waangalie, kwa sababu sisi ni magwiji, tunakubalika, tuna mashabiki zetu, yani tuna kijiji kiko nyuma huko. Kwa hiyo kile kijiji chetu kile, yani kije tu ZamaradiTV pale saa 1:30 kila Jumanne na Jumatano, wataangalia mtiti wa Mama Kimbo, watauona pale, mtiti wa Zungu Abuza uko pale, na Nyamiti mwanangu, huyu ndio mwanangu mwenyewe. Yani huyu dada wa kazi ndio mwanangu mimi, yani dada wa kazi mtoto wake mamake Mama Kimbo. Sasa hebu niambie kuna nini hapo, fikiria.
Showbiz.
Watu wangu wote wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, tunajua kwamba kingamuzi cha Azam TV kimepasua anga, kinaonekana sehemu nyingi katika ukanda wetu wa Afrika. Kwa hiyo Zungu wa Buza, Kontawa, narudi na Dada wa Kazi ambayo itapatikana ZamaradiTV katika channel ya 413 katika kisimbuzi cha Azam TV. Kwa hiyo watu wa Kontawa wote, watu wa familia zangu zote zile zinazoungana na Kontawa, niache nidundike mpaka nitosheke. E bwana, ndo Dada wa Kazi ndo hiyo hapo. Stay tuned, Jumanne saa 1:30 na Jumatano saa 1:30.
Showbiz.
E bana, ulikuwa unaiangalia Showbiz Special kupitia channel 413 ZamaradiTV, na tulikuwa na wahusika ambao wanapatikana kwenye tamthilia mpya ambayo inaenda kuanza sasa hivi saa 1:30 kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia ZamaradiTV. Mimi naitwa Sale Classic Mr Showbiz, ambaye ninahakikisha kukuletea yale yote ambayo yanatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani, na leo nimekusogezea tamthilia mpya ambayo itapatikana kupitia ZamaradiTV. Lakini pia bila kusahau siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1:30 usiku hapa hapa kupitia ZamaradiTV, tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Haki inakuwa inachukua nafasi yake kuweza kuona story kali, pia wasanii ambao wameigiza kwa kiwango cha hali ya juu. Tunakutana tena kesho saa 1 kamili kwenye Showbiz. Mimi naitwa Sale Classic Mr Showbiz.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa. ZamaradiTV.